Sasa uliza kwa nini hawajampa thank you siku zote.
Inaonekana mpaka sasa hivi taarifa haipo ya Chama, tumeona anatambulishwa upande wa.
Kitendo cha kumwacha Simba na kumwacha huyu Chama, yatatokea mambo haya ama si kriki kwa kipindi hii. Hii ni 2026 27 ndio Simba utakuja kuiona, si ya mwaka 2025.
Lakini Ahmed Ally alisema kwamba usajili wa Dube kwenda Yanga hauwatishi kwa sababu ni mchezaji ambaye hajawahi kuwa top scorer
Mimi nikwambie, yale masuala ya Ahmed Ally achana nalo. Mimi nakwambia kwa sababu mpira naujua. Nakwambia madhara kabla hajatokea. Sasa inabidi yazuiliwe. Sasa Ahmed Ally anazungumzia ile kuweka defense, kwa sababu yeye anazungumza kwa defense. Asiharibu, aonekane kwamba washabiki warudishe. Mimi nazungumzia uhalisia wa mpira jinsi ulivyo, kwamba hii ni hatari ambayo iko mbele yetu. Kumbuka hawa watu tunakutana naye mwezi wa 8 kwenye ngao Yanga Afrika hii.
kwenye ngazi.
Sisi ndio wapi watu tunawakusanya tuende nao nini season. Kwa sababu naona kwangu washakuja tayari. Wale wawili.
Wameshafika.
Washafika na naona ni sawa kabisa kwa uongozi. Umeona? Na wao watakuwepo huko. Kwa hiyo tutapata timu, yani Simba atapata timu ambayo ni nzuri, lakini hawezi kukriki kwa kipindi hii. Hii ni 2026 27 ndio Simba utakuja kuiona. Si ya mwaka 2025.
Kwa hiyo 2025 itakuwa ya kujitafuta zaidi.
Yani hapa siweki mapenzi, nazungumza uhalisia. Ili uweze kuipata Simba bora ni 26 27. 25 Yanga Simba kama itakuwa bora. Itakuwa bora inatokeaga, lakini inakuwa ni mara chache zaidi. Lakini sio kipindi chote. Kwa sababu timu inahitaji ikae pamoja kwa muda mrefu. Timu inabidi iwe na mfumo. Kumbuka Simba haina kocha mpaka sasa hivi. Kocha mpaka aje, azoeane na wachezaji wapya, waje wajuane, mpaka ajue kasoro za wachezaji. Huyu anastahili kucheza namba hii, huyu anastahili kucheza namba hii. Timu mpaka ije kukae pamoja, msimu ushafika nusu. Ndio maana mimi nilikuwa napinga kuondoka kwa Chama, hata kama kuna matatizo, kwamba uwepo wa Chama kuna vitu kwa angesaidia ndani ya Simba wakati wageni wao wanakuja. Chama huyo angeondoka wakati tushapata wachezaji wengine. Wachezaji wengine hujawapata, wewe unamtoa Chama. Ni mambo ya kubeti.
Na mchungaji, inaonekana huenda kuna shida, maana yake wachezaji ambao Simba ilitangaza kuachana nao kama kina Inonga Baka walishapewa thank you, mpaka jana mkataba wa Chama unatamatika, ndio siku ya mwisho ilikuwa mkataba wa Chama unatamatika. Mchungaji, inaonekana
Sasa uliza kwa nini hawajampa thank you siku zote.
mpaka sasa hivi taarifa haipo ya Chama, tumeona anatambulishwa upande wa
Ndio mimi nazungumza tena. Chama kama kuondoka kwa Simba au kuondoka kwa Simba kwa Chama, ingebidi tupate watu wawepo ndani ya Simba Sports Club, alafu ndo tumuingize nani? Chama unaweza kumchomoa. Hujapata mtu mwenye ubora wa Chama unamchomoeje? Ni kitu ambacho kiwezekani hicho kitu.
kocha akiwa mvumilivu,
Wewe nyumba ya kupanga hujapata. Ile nyumba unayokaa unaiacha, utaenda kukaa wapi? Unasema nitapata tu. Kwa hiyo ndio swala la Simba ambalo wanakaa kama wanabeti. Na ukiwasikiliza sana wanakueleza kwamba yule bwana ana matatizo. Na hakuna binadamu ambaye hana matatizo duniani.
wanasema ana matatizo,
Watu ni kuvumiliana. Tukisema kila mtu akae na makosa, utakaa na nani? Kwa sababu kila mtu anaye ana shida.
ana shida zake.
Kila mtu ana shida yake. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Huyu bwana ana matatizo makubwa tu, lakini sasa chini ya mguu ana kitu. Kwa hiyo sisi tunaenda mbali zaidi, sisi tunasemeje watu wa mpira, lakini hapo tofauti watu wa mpira kwamba kitendo cha kumwacha Simba na kumwacha huyu Chama, yatatokea mambo haya, ama Simba ajute au asijute.
Kwani mchungaji, Simba imemwacha Chama ndo amemwacha Simba?
Kwa kifupi ni kwamba Chama ndo kaacha Simba.
Kawacha Simba.
Sidhani kama Chama nani Simba ndio amemwacha Chama, hapana. Kwa sababu Simba ilikuwa amemwacha Chama, wangempa thank you siku nyingi. Kwa nini wamekaa siku zote hizo thank you hawajatoa? Maana yake kwamba walikuwa bado wanasikilizia.
Maana alikuwa wanajaribu kumshawishi
Hapo ulikuwa na mazungumzo bado yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo ni kosa ambalo limefanyika ambalo tutakuja kulijutia. Mimi ninavyohisi. Watu wanasema oh, Chama sijui upande wa pili, sijui alikuwa anatumika, sijui nini na nini na nini nini na nini na nini nini. Hayo mambo katika mpira siku zote, hayo mambo ni ya mtu binafsi. Inawezekana alikuwa anatumika kipindi hicho, anatumika, nyinyi mlikuwa wapi mpaka anatumika? Ina maana kwa hakuna udhibiti mpaka mtu anaamua kutumika kiasi hicho, kwa sababu ndio maelezo yao kuwasikiliza.
au uhuru ulipitiliza.
Sasa hiyo nayo imesababisha sasa mambo hayo yazidi kuharibu Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kwa kifupi, Simba utokaji wa Chama, mimi kwa kweli swala sijaliafiki kabisa.
Yaani ni basi tu hujali
Sijaliafiki kabisa. Inawezekana Simba nao waleta wachezaji wazuri sana, lakini sasa si mpaka tuwaone. Kumbuka kwenye nchi hiyo wamekuja wachezaji wazuri sana, lakini wameshindwa kwenda na mfumo. Wengi.
Wengi wamekuja hapo kwa mfumo. Lakini wakirudi kwenye timu zao wanafanya vizuri.
Wanakuwa wazuri hadi unawashangaa.
Simona Okra. Okra kaja Simba amefeli, kaja Yanga amefeli, lakini akienda kule kwao anafanya vizuri. Maana yake kwamba ligi ya kwao kule ni dhaifu tofauti na ligi ya hapa. Ligi ya Tanzania ni ngumu mno. Ndio maana wao wanakuja wanafeli wanaenda kule. Mfano, mwangalie MVP kama Onana, mwangalie kama Freddy, timu zao hizo kwa nazo walikuwa ni wafungaji wazuri tu. Lakini walivyokuja hapa wanashindwa kwa sababu ligi ni bora. Kwa hiyo ligi bora inahitaji watu ambao wana klasi ya juu kama aina ya kina Chama.
Tofauti na kwao.
Ndio mimi wasiwasi wangu. Mbona kama leo hii unaletea mtu kama Joshua Mutale. Joshua Mutale anatoka Dynamo.
Na kule
Sana, kwa kawaida mno. Na yule ana tofauti na wachezaji ambao kwa Dar es Salaam hapa. Alafu unaweza kumwacha mchezaji ambaye Kagera mzuri kumsajili kwa sababu ni anatoka Kagera ukamleta Joshua. Lakini ukasema afadhali ungemchukua wa Kagera angekupa matokeo kuliko kumleta huyo wa kigeni ambaye anaonekana ni mzuri. Ni mzuri kwa ajili ya ligi ya kwao, sio ligi hii. Ligi ni ngumu mno.
Kwa unataka kusema kwamba mchungaji Joshua Mutale sio mzuri kiasi hicho, kiasi kwamba unaweza kumlinganisha na kina Edwin Barua ambao
Nasema hivi, yule angekuwa mzuri asingecheza Dynamo. Na angekuwa mzuri kwa shaivusha ile timu yao. Timu haijaenda hata makundi, haijaenda kokote, na unamleta hapa. Sasa mchukue mchezaji kutoka Coast. Lao unamleta kwa sababu timu sikaipeleka nani? Shirikisho. Kuna kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba huyu mtu kaipigania timu mpaka timu imeenda shirikisho. Kwa hiyo kitendo cha kuja Simba atatoa kitu. Hizi ndo faida. Ila watu wao wanakimbia tu kwa sababu ya kucheza, huyu anatoka Zambia, anatoka wapi? Ndio kitu ambacho tunakuja tunafeli. Alafu viongozi mshawaambia wachezaji wanatoka Nigeria wengi, ligi ya kule ni nyepesi.
Ya Nigeria.
Ligi ambayo ni nyepesi, Ghana, Nigeria, Cote d'Ivoire. Hizo ligi ni nyepesi mno.
Lakini sinaona kina Pacome na kiwasha mchungaji
Pacome ni zao alikuwa anakwenda Ulaya. Sema kilichomfelisha umri pamoja na majeruhi. Si unaelewa mpaka hapo? Lakini kwa ligi ya pale wachezaji wengi ni wa kawaida mno. Sana sana. Lakini kuna wachezaji ukiwachukua Afrika Mashariki watakupa kitu kikubwa.
Kama ambao umewaleta.
Mfano hao ndio waleta kutoka nani Gor Mahia Kenya. Acha hao. Hata hao wakina Kagere walitoka Gor Mahia, ambayo ndio Simba ambayo ndio ilifanya vizuri. Wakina Boko, wakina Kapombe kipindi hicho, wakina Mkude kipindi hicho, wakina Yasini kipindi hicho. Ni Simba ambayo ilikuwa wachezaji wengi ni wageni, wakina Kahata. Ndio timu ambayo iliclick ikafanya safi kabisa. Mpaka tukasema kweli Simba tena miaka 4 mfululizo. Lakini sio wachezaji waliotoka Kameruni wala Ghana wala Ivory Coast wala sijui wapi. Wengi walikuwa wanatoka Azam ambao walikuwa ni wazawa, ambao walikuwa ni Kapombe, Nyoni, Manula, Boko, nani Yasini. Yaani wachezaji wengi walikuwa wanatoka hapo, wakina Kahata, wakina nani Kagere. Umeona bwana? Waliotoka East Africa ndio walioivusha Simba ikafanya vizuri sana hiyo miaka 4. Lakini wao wanaosikia wanatoka sio Ivory Coast, akina mimi sioni mambo wanayofanya. Mimi naona kawaida sana. Sana. Sana.